Hili jamaa lina kazi ya kufanya, najua. Unaona liko hapo barabarani tu linapiga makelele, lingine likafanya kazi kule. Bwana, nataka kukwambia, wanyenyekevu wanasema tunashukuru kwa sababu tunasikia maneno ya Mungu, lakini wapumbavu wanasema moyoni mwao hakuna Mungu. Mimi napoteza muda, sipotezi muda, linaingiza siku mbinguni, tunaingiza siku. Mamchungaji, mbinguni tunaingiza siku, tunawekewa tiki, maana Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao hao wapelekao habari njema, ni mizuri kama nini miguu yao hao wapelekao habari njema. Na mimi nataka kukwambia hakuna muda unaopotezwa duniani kwenye maisha ya siku za leo. Muda ni pesa, time is money. Once you use well money, use well time, you will get money. Na mimi nataka kukwambia pesa ninayoongelea mimi, naongelea pesa ya mbinguni, maana maisha, maana yake maisha ni muda. Life is time. When you use well time, you will prosper. Maisha ni muda, ukiutumia muda vizuri unafanikiwa, na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 anasema msiwe iweni watu wenye hekima, wala sio kama wajinga, bali mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Wakati huu ni uovu. Mhubiri Yesu, acha dhambi, njoo kwa Yesu. Biblia inasema nyakati za zamani Mungu alijifanya kama aoni. Wakati ule wa ujinga Mungu alifanya aoni, lakini wakati huu majira haya anamwita kila mtu atubu. Toba, njoo tubu, acha dhambi, acha dhambi. Dhambi inaua. Sin will kick you to natural and spiritual death. Dhambi inaua kifo cha mwili na kifo cha roho. Hamna sifa kufanya dhambi. Hakuna sifa kulewa pombe mpaka watu wote wakajua wewe una hela. Unasema wape kama walivyo. Hakuna sifa kuzini na wanawake wengi. Hakuna sifa kwenda kwa waganga kienyeji. Hakuna sifa kutoa matambiko na masindiko. Nataka kukuambia dhambi inaua, na watu wote watenda dhambi hawana unyenyekevu. Watenda dhambi wengi wana kiburi. Ukimwambia mlevi acha wewe ulevi, anakuambia nikiacha ulevi alafu nifanye nini? Kiburi hicho, kiburi hicho. Mtu ambaye ni mwasherati kumwambia bwana acha mambo ya kuchukua wake za watu, anakuambia alafu nikiacha inakuwaje? Nakwambia hizo sketi zitakuua brother, hizo sketi zitakumaliza. Wanawake wote ni sawa, wote ni sawa. Ni kama kusema vile kuku, kuna wengine na manyoya nyekundu na mwingine na manyoya meupe, kuna mwingine ni mpana, kuna mwingine ni mwembamba, lakini wote ukila ladha yao ni ile ile. Nyama ya kuku wa India na kuku wa Tanzania ladha yake ni ile ile. Tatizo ni tamaa zako, na nataka kukuambia wewe unayependa wanawake, hicho unachokitafuta utakipata katika hiyo ladha ya hao wanawake. Nataka kukuambia kama jana nilivyokuambia, azinie na mwanamke hana akili, anafanya jambo la kuiangamiza nafsi yake, analitia jeraha lisiloisha maishani mwake. Hauna akili wewe. Hebu leo pata akili, tubu, wacha dhambi, njoo kwa Yesu. Wanyenyekevu ni watu wanaolisikia neno la Mungu na kuogopa na kumjia Mungu na kuacha dhambi zao. Ukisoma kitabu cha Isaya nabii 11:18 anasema katika Isaya, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa, mtaangamizwa kwa upanga. Kwa maana kinywa cha Bwana majeshi kimenena haya. Mithali 28:13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hiyo ndio wito wa Mungu kwako. Wakati wa ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini wakati huu anaagiza kila mtu atubu, aache dhambi.